Ndugu zangu, unajua furaha ikizidi unaweza ukashindwa la kuongea. Lakini nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia nikafanya maamuzi ya kuja kwenye kikao hichi au kwenye sherehe hii. Sijawahi kuhudhuria mkutano wa Mheshimiwa Kingu tangu apate ubunge. Na nafikiri mnaweza mkajua sababu ni nini. Lakini leo Mwenyezi Mungu ameniambia hebu nenda. Nilikuwa na safari ya kwenda mjini, lakini nikasema acha niahirishe. Acha nimsubiri, pamoja kwamba alichelewa sana, lakini nikasema lazima nimsubiri. Lakini pili ni kushukuru Bwana kwa kuniita hapa. Lakini na mimi nilivyoona vumbi linavyotimka hapa, mimi nikajiuliza, nina ubavu kweli wa kupambana na huyu bwana? Ninao kweli? Kwa mimi niwaombe wale ambao walikuwa wananishawishi chukua fomu tena, washindwe na walegee. Lakini wakati anaongea nikawa nawaza, au nije udiwani? Kwa sababu mimi damu iko kwenye siasa. Lakini alivyokuja kuongea Halima, na hanya ntio kweyo siasa hizo. Kwa hiyo naomba niweke wazi, naomba mniamini, na wale watu wangu kama nilivyosema, basi naomba mnisamehe. Nimefanya maamuzi yenye busara baada ya kuona mambo makubwa yaliyofanywa na hao viongozi wetu na upendo wanaopewa na hao wanaowaongoza.